Bana, mashabiki wa Simba wanasema kwamba bila Morrison Yanga hakuna sherehe.
Sio kama hamna sherehe, sherehe zipo tu na zitaendelea kuwepo. Nafikiri kwa mtu alofika leo uwanjani ameona mpira uliochezwa, lakini ni sehemu ndogo sana leo tumefeli. Bila Morrison sherehe zipo, lakini sherehe inakuwa nzuri zaidi akiwepo Morrison. Yaani ukosekanaji wa Morrison uwanjani ni sawa hakuna nini, kuna upungufu wa viungo kwa kweli katika pilau, ndio hilo nakiri. Lakini leo tumekutana na timu ambayo inaucheza mpira vizuri, lakini sina imani kama kweli KMC huu mpira aliocheza ni wa kwao. Hapa kuna mkono wa mtu ili aje kuharibu furaha ya Yanga. Hao wametumwa. Hawana mpira kama wangekuwa na mpira kama huu, nani angewafunga KMC? Katika ligi yetu nani angewafunga KMC? KMC wametumwa, wameagizwa.
Bana bwana.
Ndo nina uhakika huo. KMC hawezi kucheza mpira kama huu. Wametusurprise kwa kweli, wamepiga mpira ambao tumeshindwa kuwafunga. Ila wao wameweza kupata goli moja la kubahatisha. Tunasema tunawapongeza, ila wacheze mpira, wasicheze mpira kwa maelekezo. Kama hivyo leo wametumwa, nendeni mkafunge mtapata kiasi cha pesa. Wamekubali, wanakuja kutukamia ili watu walibie furaha, lakini tunasema furaha yetu sisi itabaki pale pale kwa sababu sisi hii ni historia haijawahi kuandikwa kwenye taifa la Tanzania.
Kwamba
rais wa kafu yupo, rais wa nchi yupo, unamfunga mtani. Nani kafanya hivi? Hii ndo mara ya kwanza kutokea kwenye taifa letu na tumeshinda. Tunamshukuru Mungu na tuendelea kushabikia hadi Jumapili, sisi tunasherehekea ushindi wetu, hawajatuharibia.
Subscribe MCL Digital.